Lakini naombeni dumisheni mahusiano mazuri na walipa kodi na kujenga tabia ya ubia na ili kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama ya ukusanyaji wa mapato na ukusanyaji wa kodi. Tuhakikishe tunarahisisha na kuimarisha ulipaji wa kodi kwa hiari na kwa maendeleo endelevu. Lakini vile vile tufanye kazi kwa uadilifu wa hali ya juu kwa kufuata sheria zilizopo na bila kutoa maamuzi ya upendeleo ili kuendesha ujenzi imara wa walipa kodi na wadau wengine juu ya chombo hiki muhimu ambacho ni muhimu sana kwa mustakabali wa nchi yetu. Endeleeni kutoa elimu ya kodi kwa makundi tofauti tofauti ili kujenga uelewa wa masuala ya kodi na utunzaji wa kumbukumbu muhimu za kodi. Pia zitumieni kamati za ushauri za kodi katika kila wilaya ambazo zipo chini ya waheshimiwa wakuu wa wilaya ili ziwasaidie katika uhamasishaji. Endeleeni kuhamasisha matumizi ya mashine kwa kutumia kumbukumbu na kutoa risiti kulingana bidhaa zilizonunuliwa au huduma iliyotolewa.
Mikakati yetu ya kuimarisha makusanyo kwa kipindi kilichobaki, kuendelea kusogeza na kuimarisha ukaribu kimawasiliano na walipa kodi wetu kupitia njia mbalimbali kama vile mikutano ya wadau, magrupu ya WhatsApp, kampeni za elimu ya mlango kwa mlango, kusikiliza kero na changamoto za walipa kodi wetu na kuzitatua haraka, kuendelea kutoa elimu ya ulipaji kodi kwa hiari kwa walipa kodi wetu, kuendelea kupambana na upotevu wa mapato na udanganyifu kwa kuimarisha usimamizi bora wa kodi ikiwemo matumizi sahihi ya mashine za elektroniki yani EFD, kupanua wigo wa kodi kwa kusajili walipa kodi wote wanaopaswa kuingia kwenye wigo, kuimarisha doria za mipakani, kuzuia magendo, kukagua kwa umakini mizigo inapoingia katika vituo vyetu vya forodha.
Niwakumbushe kitu kimoja wafanyabiashara, kwamba ukiwa unaishi na mtu pembeni yako anakwepa kodi, anakufilisi wewe. Ukiwa unaishi na mwenzako pembeni anakwepa kodi, anakufilisi wewe unayelipa kodi. Sasa sisi jumuiya ya wafanyabiashara, ukikwepa kodi sisi tunaruka na wewe kama kawaida. Tunataka tulinde mitaji ya walipa kodi. Tusipokuwa makini, walipa kodi watafilisika kwa wakwepa kodi. Sasa mimi niwakumbushe moja tu, tusiwalee wakwepa kodi, tutafilisika. Watu wakikwepa kodi, mzigo wa wakwepa kodi tunarudikiwa sisi walipa kodi. Kwa hiyo yote anayekwepa kodi sisi hatutamfumbia macho, na ndiyo mama anasema tulipe kodi kwa hiari ya haki inayolipika na inayohimilika.